Ville ya Baraka oye! Ville ya Baraka oye! Ville ya Baraka oye! Hapa ni Baraka. Ndiyo maana mnasikia wametaja groupe 14 na kenda ziko hapa tangu secteur ya Lulenge, ya Nganja, ya Mtambala, vile ya Baraka na secteur ya Tanganyika. Majorité kubwa zote ziko hapa. Wako hapa sababu ya kutafuta nguvu, uwezo, baraka ili watende vizuri na kamilifu. Baraka oye! Baraka oye! Raia. Lakini mimi kwa miaka yangu sijawahi kuona wadéputés wetu wote. Nimejiswali nikajikia jibu, jibu yangu ikakuja, ilihitaji kuwe nafasi ambayo Fizi itatiliwa entité ingine yenye itakuwa ndio fasi Carrefour ya zile secteur ine, na ile fasi itwe Baraka. Na ndio maana nawaza, ndio maana tunawaona sasa wote wane pamoja, na hivi tunawaona pamoja, tunataka wawe pia umoja, pamoja na umoja italeta manufaa zaidi kwa Kongo, kwa province yetu ya Sud Kivu, hususan kwa territoire ya Fizi na vile ya Baraka. Ninasema karibu kwenu waheshimiwa wabunge wetu, na muendelee hivi. Mwenyezi Mungu awaone na awape kile ambacho kitakuwa suluhisho kwa Fizi na vile ya Baraka. Tunasema karibu kwa viongozi mbalimbali ambao wako hapa. Macho inaona makanisa, macho inaona jeunesse, macho inaona maparti politique, macho inaona wamama. Hapa kuko wamama leader ninawaona. Macho inaona maservices ya serikali
Kamata ile
na wengine, kila mtu kwa kazi ambayo anaifanya, na macho inaona ba journaliste.
tukumbuke.
Tunasema karibu kwa wote, Karibu yetu ni kusema kazi, kila mtu aboreshe kazi yake na tubaki hivi tumekamatana mkono kwa mkono. Wakati huu ambao usalama unayumba, ninasema karibu na pongezi mara tena kwa kazi ambayo mtu ametoa. Anasema natoa maisha na kwenda, mnipe bunduki ili mipaka ya nchi yangu iheshimike, ili raia ya nchi yetu iheshimike. Wazalendo wote ambao wako hapa na grupe zenu, wale ambao wamebaki, naanza na kuwapongeza na kusema karibu.
Kwenda kuwatetelea kule Kinshasa. Wakati ndugu Honorable Theophile Basosha atasema zaidi, lakini mjue kama tunakutanana hapa ni wadéputés nationaux ndo walipenda wasindikize wazalendo, wasindikize wazalendo, na ndio maana tuko hapo, lakini mtaisikia mingi baadaye. Sasa kwa sisi kuanza vizuri, mnajua tumepoteza watu wengi. Kwa sisi kufika hapa tunatokea Kasaba. Kasaba, mnajua ndugu wetu walikufa wengi pale, zaidi ya 100 walipoteza maisha. Na wakati tuliposimama kwa assemblée, tukaona président wetu wa assemblée Vital Kamerhe ambaye vile vile anawasalimu, akasema ni lazima tupate suluhisho, akaita directement premier ministre Judith Suminwa, na premier ministre akaita immédiatement ministre wa affaires humanitaires, na ile msaada tulipeleka Kasaba ikapatikana. Ese me haiko tu watu wa Kasaba walifariki, tunakuwa pia na watu mbalimbali walifariki, zaidi sana watoto wetu wazalendo walitoa damu yao, wengi wao wameshafariki, ni lazima tuwakumbuke. Basi tutaomba watu wote wasimame, tufanye dakika moja na tuwakumbuke. Tusimame. Asante. Tunaweza tukaketi. Sawa.
Nawaza kama gisi modérateur alisema, leo tumefika Baraka, délégation ya badéputés nationaux bote ba Fizi ni kwa ajili ya kuja kufikisha en plus ya ile question tulikuwa amo ya Kasaba, tufikishe mzigo fulani ambayo tuko nayo, mzigo ambayo imetumwa na wanabunge wote wa Assemblée Nationale. Tunapenda tueleweshe watu vizuri, ni kusema kama au niveau national, au-delà ya ile banasema diplomatie parlementaire yenye badéputés banafanya ili tupate amani. Mnajua tuko sous occupation. Ilibidi sisi wanabunge kila mtu akuwa anatoa kumshahara wake kila mwisho wa mwezi. Kila mwanabunge anatoa dolari 500 kila mwisho wa mwezi. Tuko na caisse moya tunaita Caisse Nationale ya Solidarité Wazalendo ou kuma effort de guerre. Na kwa sasa ilibidi tujifunze namna gani tutakuwa tunafanya misaada polepole. Nawaza ndugu Apelesa atasema, atawaambia kama itakuwa ya mwisho, lakini hiyo ndio circonstance yenye natuma leo tufanye msaada kama na huu. Kivu itapata vile vile, Ituri ilipata. Kwa hiyo tulisema kwanza province ziko attaquées zote, tuone namna gani tunaweza saidiana. Hiyo ni politique ya gestion ya Mheshimiwa Vital Kamerhe au niveau ya Assemblée Nationale. Alitia hiyo akaone.
Namna gani na sisi tunaweza tukafanya tuchangie ili wazalendo ambao wamejitolea kwa kupigania nchi wao nao wapate msaada fulani. Ijapokuwa hii mnajua kama Assemblée Nationale tayari mambo ya RADS iliingiza ndani ya budget kwa ministère ya Defense, lakini ni hivyo hivyo tutaendelea kufanya suivi ili wote wapate ile wanapashwa pata kila wakati na kuwachukulia kwa kazi kubwa wanafanya. Tulikuja na wanabunge wote kama hivi ulisema, na waza kwa mara nyingine mtaona tunaweza tukachangana hata na wadéputés wa territoire zingine ili tuoneshe solidarité yetu. Na waza hiyo ndio mambo yote tunaweza tukasema kwa muda kama na huu, sino tunasema asante tena sana kwa watu wote kuja kujionea gisi gani umoja wa wanabunge wa tarafa la Fizi unaendelea kufanya kazi. Ese.
Kama jinsi kolega alivyoexpliquer, tulileta hii kidogo ili isaidie ndugu zetu nguvu, kwa sababu hamuwezi tumika kazi bila kula. Eske munaweshi tu bila ile wewe kidogo tu tena bope bechu batumishi barai bakongo mzima tusaidia bandoko chetu ili baba ataka watu wasukuchibele kama chisato makala kidogo. Na ndo hivi vyenye munaona hapa. Kitu cha kwanza ni unga. Hii yenye munaona hapa ni 300 sac ya farine. Itasa bope tamuna nishanjwa wibe aba eske onaya mima ngalanga na bila enda. Munaya mima ngalanga na bila enda. Tuna tena nibo ne atobe e 2.5 tonnes ya e ya leka yono solia wasaidie bandoko chetu. Tuna tena bope leka wapashite kwa tabibi utabile bibi watu bo eske oya leka bila mauta. Tuna tena a bidomo mabele chichu chosaidia ite akalomba kalwa mine nikibana onda mima wipika iye atongocho. Sasa yo saidia hiyo waje wapika tongocho wamina nachundela na mina nguli après pale parce mboga sinaomba chumvi jamani iko sawa vile chonga. Tukasema no, acha tuongeze na saki 50 za nini? Za chumvi. Ndio hizi ambazo mnaziona hapa. Hapo lukaita belese. Ebalo. Ebalo. Yetu. Tukasema hapana. Sama kuko barmie kwa wanakulaga wali, tusisahau na ile ijapokuwa bunga iko, tukaongeza saki 40, c'est-à-dire 40 sac ya mchele. Ndio hii yenye munaona hapa. Tukasema hapa wale oh. Mwitumi atumi mwenda wangu kwa chafu hata vile vile. Sasa wote mwenda na chafu oso bwana yeye abati. Ijapokuwa maike male bole, lakini sabuni etangomone. Tuna be carton masato 30 carton ya sabuni hiyo ya saidi bandoko chetu. Wike lolo suku monde shile mabo obino au travers ya ma réseaux sociaux, au travers ya ma téléphone. Tuna tena bope ole bango baki owela anda. Ole bango baki owela anda. Sasa ono wa ono ana ondi tenda na oya wa oya. Bo tenda vile. Kama tu yasaka oya ono otena manya ifo kwetu ya wa oya. Tuna tena bope tongeza nama Motorola momana momanachi. Haleluya bele ese. Ebalo. Ebalo. Ele yetu. Hivyo ndo vyenye tulileta kwa hii tu.
Sisi kama vile wabunge wanaopatikana pale Kinshasa, na unasema malalamiko yenu lazima tufikishe kwa rais.
Hatutakuwa na malalamiko ya kila groupe, haina vile tunapaswa kuwa na malalamiko ya watoto wa Fizi en général. Sasa kama vile tuliongea, mulisema mutakuwa pamoja na mutatumikia pamoja. Tunamipa ngombe hii, muichinje, muioneshe alama kama unapendana mbele ya hii raia, kwa sababu sisi ndio mnatuchunga na sisi tunamitia. Bila sisi hamuna nguvu, sisi raia. Na groupe yoyote itaenda tena kinyume na hapa, tutaambia wale wazee wameshughulikie, kwa sababu ndio mwike bote, mwike bote. Aha. Kumbe ng'ombe yenu hii mwende mutaipanga programu gisi mutaichinja, kama ni hapa Baraka, kama ni Fizi, kama ni wapi, mualike watu wengine wao kama vile. Asante.
Pige makofi.
Représentant du peuple mu territoire ya Fizi ambapo muko le 4 eli. Waheshimiwa wandugu wote ambapo wako hapa, raia na wazalendo wote ambapo wanakuwa wanatetelea nchi, ni kwetu sisi kwanza kutosha shukurani zetu za dhati kwa nyie wote ambapo leo tumekusanyika hapa kwa seremoni ya kupatia wazalendo vitu ambapo wabunge wa nchi yote ya Kongo ambapo wametolea kwa wazalendo, ile tunapiga aksanti kwenu. Ni kwa hiyo kusema kwamba sisi kama mashirika ya kiraia katika jiji la Baraka tunashukuru hii hali ambapo wabunge mnaonyesha, na tutakuwa na marekomandasyon ambapo tutaenda nazo kwa haraka kufatana na muda. Ya kwanza ni kuomba ambapo mmesikia kuna wamama ambapo sasa hivi wanahangaika, ambapo ni waveve wa wazalendo ambapo walitombe mu champ de bataille ma mu champ d'honneur. Kwa hiyo tunaomba muplaide ku niveau national kama warepresenta wa peuple, kama vile vile mnarepresente wale wazalendo kwenye ubunge, ili kukue prise en charge générale ya wazalendo mu territoire ya Fizi, Uvira au mu province yote ya Sud Kivu na Nord Kivu, kwa sababu wanakufia nchi na lazima nao pia wapewe franga kama gisi wanavyolipa FARDC ili nchi izidi kukingwa. Ni hiyo pia recommandation ya pili ni kufatana na gisi wa mama wamelalamika, waheshimiwa wabunge, mwende kuplaider kwa ensemble, kwa sababu ni nyinyi ndiyo sikio letu, nyinyi ndiyo jicho na kinywa kule kwa ensemble. Ni kuangalia ma mécanisme gani inaweza kufanyika ili kukue prise en charge générale ya wale wote wa mama ambapo waliachiwa na wale wazalendo ambapo walitombe ku champ d'honneur au champ de bataille pamoja na watoto, ili nao walelewe kama wengine ambapo wako na wazazi wao. Ni ile ambapo tunawashukuru na isiwe ya kwanza kufika hapa kuongea na raia na kusaidia wazalendo, na ya mwisho ni kwenda kuplaider kwa ministre wa défense na président wa République ni kwamba hatuna vifaa na nchi iko inaendelea kuvamiwa, ni lazima waokipe wazalendo, na sisi tutashukuru. Asante.
Asante sana. Ele eto.
Ebalo.
Ele eto.
Asante sana. Nafurahi sana kabisa kupata muda kama huu. Hii na mimi sina mbele yenu nitoe shukrani zangu kweli. Nafurahi sana kuona wabunge wetu kweli, nyie watu mmefika hapa ili muweze kutembelea sisi wazalendo. Mmejua kweli kama wazalendo kwa hapa Baraka. Na kwa niaba ya wazalendo ninasema asante kwanza kwa rais wetu kwa jinsi alijua kama wazalendo ni watoto wa nchi na wazalendo wanaweza kutetelea nchi yao. Ese ebalo, hapo natoa shukrani zangu tele kwake. Na shukrani zangu za pili nimegeukia kwake maire de la ville kwa kuweza kuunga pia wazalendo mkono, kuwa nao sambamba kwa kutumika nao kabisa hapa Baraka.
Na kwa ajili alijiunga nao walileta amani Baraka. Bado ese tunajisikia Baraka, tuko na amani, tunalala kwa amani. Nasema Mwankola maire de la ville. Asante sana. Pia ninasema wabunge wetu mnatuonyesha kazi nzuri sana, mnaonyesha kweli mko na upendo wa tarafa yenu, mko na upendo ya watoto wenu, mnajua kazi ya watoto wenu. Tunasema hii muzidi na nia hii, na ningependelea kusema ingine, lakini mwenzangu alishaisema, bwana wa société civile, mubebe hiyo malalamiko yake ya kwamba watoto wazalendo wao tungali uchi, hatuna kitu mikono, hatuna nguo, hatuna kilato, hata hii mwaya communication hatuna. Bado ese hizo lalamiko mtubebe nazo, vyote vinasaidia kwa kutetelea nchi yetu. Ese asante sana, nawashukuru.
Halo. Sawa, tupige makofi.